Ukaja mjadala kwenye hutuba ya Ijumaa, si sehemu ya sala. Kama sehemu ya sala wakasema iendeshwe kwa lugha ya Kiarabu. Fatwa hizo zikenda miaka na miaka, hutuba zinasomwa kwa Kiarabu. Watu wa mwisho kuipuuza fatwa hii Ibadhi. Ibadhi wamechelewa sana. Ibadhi muda mrefu wamekwenda hutuba zao, walipoanza kusali Ijumaa hutuba zao lazima ziwe za Kiarabu. Imam Shafi wakasema hapa na hutuba ya Ijumaa si sehemu ya sala ya Ijumaa. Ni imo katika orodha, lakini si sehemu. Si sehemu vipi? Kwa maana khatibu anaweza akawa anatoa hutuba akatenguka udhu pale. Pengine itakullah haqa tuqati, bum, na dumana likamtoka kwa sababu ya ile jazba yake. Hakati hutuba pale akaenda katia udhu. Anamaliza hutuba, anamwambia jamaa salisha, vuta kidogo, anaingia anatia udhu, anakuja kuwa maamuma. Kwa sababu ile si sehemu ya sala, ile ni kitu kingine kinachojitegemea. Au katikati ya hutuba anakuja kujishtukia kwenye kanzu yake, kumbe kuna kinyesi cha mbuzi cha ng'ombe kimeingia vijijini huko. Ataendelea na hutuba. Akimaliza kuhutubia atamwambia mtu salisha, na kama hakuna mtu wa kusalisha ataambia subirini. Anaweza kwenda akaisafisha nguo yake alafu akarudi akasalisha. Kwa hivyo si sehemu ya sala. Kama si sehemu ya sala, basi ile sharti ya kusema lazima iwe kwa Kiarabu linakuwa si la lazima. Lakini angalau basi aya isomwe kwa Kiarabu, hadithi ya Mtume isomwe kwa Kiarabu, labda utangulizi na zile dua, ili tupatanishe zile rai, kiwemo Kiarabu kidogo na iwemo. Sasa fatwa ya Abu Hanifa, hutuba ya Ijumaa lazima izungumzwe kwa lugha wanaoifahamu wale wanaosali. Na yule anayesali kama hajafahamu anasema nini khatibu kwa lugha ile, hajasali Ijumaa, atasali ya dhuhuri. Ni siku moja walikuja jamaa wa tablighi kutoka Pakistan, nikapewa membari Ijumaa, wakaniambia, wakanifuata, wakaniambia hapo Urdu bolte hain? Nikamwambia ha, main thoda Urdu bolta hu, to aapka khutba par thoda Urdu kar, yani katika hotuba yako kidogo sema kwa Kiurdu ili tuweze kufahamu, vinginevyo sisi ham dhuhuri pale sitasali ya dhuhuri badala yake. Umeona, hawawezi wao kusikia kwa khutba, unamtumbulia macho tu hivi, imamu hujui anasema nini, wanasema hujapata Ijumaa. Kwa hiyo wanasali ya dhuhuri. Nikapanda kwenye membari, ikabidi sasa watu wote wako Kiswahili, wako wao si wanne watano, napiga Kiarabu Kiswahili, alafu nikatumbukiza na Urdu mbili tatu, naona samjana samjana, samjana, wakasali na sisi kwa sababu tumewaambia kwa lugha ya. Unaona mashaka leo katika mambo ya fatwa eh? Qur'anan Arabiyan, kisomo cha lugha ya Kiarabu. Hii Qur'ani ni kisomo cha lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ikisomwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu haitakuwa na fadhila za kusoma Qur'ani, haitakuwa na taratibu za kusoma Qur'ani, haidhuru utaitafsiri, heshima yake itakuwa katika tafsiri na kufahamu, lakini haitoambua kwamba wewe unasoma Qur'ani. Qur'ani inasomwa kwa lugha ile ile ya Kiarabu. Qur'ana na Arabi, somo cha lugha ya Kiarabu. Tena basi, ghaira dhi iwajin, si chenye kwenda upande, si chenye kwenda upande, au si chenye upogo, au Kiswahili chengine si chenye matege, si chenye kukengeuka. Al-iwaj, awaj manake kitu kimekaa upande, iwaja. Kasema awaju shay'in fil jasadi ad-dhilu, kilichokaa upande kuliko vyote katika mwili ni mbavu. Sasa mbavu lazima ipinde, haijanyooka, lazima ipinde, ndio maumbile yake. Kwa hiyo ni kitu kilicho sasa. Yule matege kuna matege namna mbili, kuna ile ya kuingiza ndani, kuna miguu yake imekunja lakini imeingiza ndani, halafu kuna matege ya kutoa nje, miguu yake imetoa nje, yote ni au upogo, pongonyongo, matege. Haina matege, haikwenda upande hii, haijakitoa kitu nje ya mstari wake, vyote vimekaa ndani ya parameters za maana anayokusudia Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kilichotoka nje. Ghaira dhi iwajin, si yenye kwenda upande, haijatoka nje katika maudhui inayokusudiwa, iko sawasawa, imenyooka katika maana yake na vipimo vyake, kila kitu.
So Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwajin. Hii ghaira dhi iwajin ni kile Kiarabu hakijaenda upande au Qur'ani yenyewe haijaenda upande. Bila shaka yote mawili. Ikiwa Qur'ani haijatoka nje ya mstari na Kiarabu kilichotumika ndani ya Qur'ani nacho hakijatoka ndani ya mstari. Kwa sababu ukikitoa Kiarabu kilichotumika na Qur'ani nje ya mstari, itakuwa na Qur'ani yenyewe itakuwa imetoka nje ya nini? Ya mstari. Na ndio maana Qur'ani inabaki kuwa hoja katika lugha fasaha ya Kiarabu. Wanaoamini Qur'ani wanaamini hivyo, na wasioamini Qur'ani pia wanaamini hivyo. Hata wale Waarabu ambao ni wachache si Waislamu wanakubali kwamba Qur'ani iko katika lugha fasaha kuliko kitabu kingine chote.